Ya kaunti ya Bungoma zimeangaziwa baada ya mama mmoja kupoteza mwanawe katika kisa cha kutatanisha. Inadaiwa hospitali ya St Mary's ilimtuma katika hospitali ya Bungoma kutokana na ukosefu wa vifaa katika chumba cha upasuaji. Mwanahabari mwenzangu Willy Lusige bila shaka atatuletea taarifa hiyo kwenye muda usiokuwa mrefu. Kulikuwa na simanzi kubwa katika kijiji cha Mukaa katika eneo bunge la Kilome wakati wa ibada ya mazishi ya mtoto Ethan Mwendo aliyefariki akipokea matibabu katika hospitali ya Shalom kaunti ya Machakos. Jamaa, ndugu na marafiki walionyesha masikitiko yao wakati wa ibada hiyo. Ethan ambaye alikuwa na miezi 7 amezikwa huko katika hospitali, alifariki katika hospitali hiyo ikiwa na huku hospitali hiyo ikiwa imefungwa kwa muda usiojulikana.
Tutawaelekeza ni yapi tutafanya. Kitonga Michael.
God doesn't do wrong. And that is why I've been the Father. I'm so sure he did it for a reason. God is always just, and I believe, as already have accepted, it is well with my soul. We cannot pray for you. We cannot say weko mahali pema peponi, sababu ndipo ulienda ulikuwa ushajichagulia pale, hukuwa na akili ya kujua mema na maovu.
This life is very important. And this is why I'm standing 100% with Governor Mutua to give him total support because of what he did. And those who are in custody must give an account of what they did. And all the programs must be followed to enact everything so that others through Ethan get a lesson. People need to be taught through the death of this hero.
Wizara ya Elimu imezindua sera za kitaifa kuhusu mtaala mpya.